Wapendwa, nataka tuelewe ya kwamba tunapoongea kuhusu ubatizo, sio jambo tu la desturi na la kawaida, lakini kuna ondoleo la dhambi.
Ndio. No. Yes.
Kuna ukurasa ambao unafungwa.
Ndio.
Kuna mambo ya jana na ya jadi yanaondoka.
Ndio.
Unapoingia katika yale maji, dhambi ambazo tunakuwa nazo, kama vile maji huwa inasafisha mwanadamu ambaye ni mchafu.
Yes. Yes. Yes.
Na ndio maana hata mavazi yetu huwa yanasafishwa ndani ya maji.
Amen.
Vivyo hivyo mwanadamu ambaye anamwamini Kristo, tukiingia ndani ya maji mengi, tunatakaswa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Amen.
Tunasafishwa na Jehova.
Yes.
Anatutakasa mifupa, nyama, mawazo na moyo.
Yes.
Tunasafishwa na kile ambacho hakingeingia.
Ndio.
Roho anapata nafasi kwa moyo na ndani ya maisha yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kuunganika na Kristo.